Karibu sana ndani ya Skills Path Networks. Kama kwanza unatembelea channel hii, ni kuombe uweze kusubscribe ili uweze kupata masomo yaliyopita ambayo yalikuwa ni muhimu sana, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification pindi ninapoweka somo, uwe wa kwanza kupata taarifa ya somo hilo. Karibu sana, tuwe pamoja. Leo tuangalie saikolojia na nafasi yake katika jamii. Leo tutakuwa katika sehemu ya kwanza ambayo tutazungumzia nafasi ya saikolojia katika jamii, na katika pati ya pili tutaangalia ni kwa namna gani saikolojia inaweza kutatua changamoto za watu katika jamii. Katika somo hili tuangalie kwa ufupi maana ya saikolojia ni kama taaluma na kuonesha nafasi ya taaluma hiyo inavyokuwa inaonekana kuwa ngeni katika jamii yetu na katika kutatua matatizo ya kijamii, na hivyo kuharakisha juhudi za watu na kujiletea maendeleo ambayo wanakusudia. Saikolojia ni nini? Unaweza kujiuliza swali hilo kwamba nini maana ya psychology au nini maana ya saikolojia? Ni kuelewesha kwamba neno kuu ambalo linabeba dhana hii ya saikolojia la msingi kuwa ni tabia. Tunapozungumzia tabia, tuna maana ya matendo, tuna maana ya miitikio au mienendo inayoweza kuonekana wazi au mienendo inayoweza kupimwa na hata kuchunguzwa kwa kufuata misingi ya kisayansi. Kwa maana hiyo, saikolojia ni sayansi ya kuchunguza tabia, ni sayansi ya kuchunguza mitazamo, imani walizonazo watu na namna inavyoathiri yale ambayo wanayafanya. Tukubaliane kwamba upo uhusiano wa karibu kati ya mitazamo na imani zisizoonekana na tabia zinazoonekana. Tuchukulie mfano, hasira ni tabia kwa sababu kwanza ni kitendo kinachoweza kuonekana kwa macho kupitia yanayofanywa na yule mwenye hasira. Hivyo inaweza kupimwa kisayansi kwa kufuatilia vitendo vinavyoonyesha hasira ili kuweza kufanyiwa utafiti unaokubalika. Maelezo hayo kwamba yanaweza kutumika kueleza tabia yoyote kama vile kupenda, kunyanyapaa na mengine mengi, kwa sababu vyote kwa pamoja vinaonekana, vinapimika na vinachunguzika kwa kufuata kanuni za kisayansi. Unaweza kujiuliza kwamba kwa nini unaona kile ambacho unakiona? Unaweza ukatizama picha ukaona ukasema hiki ni kitu fulani. Kwa nini unakiona kwa namna kilivyo? Ingawa misingi ya tabia yoyote ni mawazo, lakini pia ni imani, ni fikra, ni mitazamo isiyoonekana, lakini ni wazi kuwa yote hayo yanajidhihirisha kwa yale ambayo yanafanyika dhahiri. Na hii ndiyo kusema kwamba yanayoendelea kwenye ufahamu wa mtu au yanayoendelea katika uelewa wa mtu, ambao ni mkusanyiko wa dhana, ni mkusanyiko wa maarifa, ni mkusanyiko wa imani, ni mkusanyiko wa mitazamo alionayo mtu huyo, na huonekana kwa matendo yanayoonekana bayana kwa jinsi ya tabia yake. Kwa hiyo tunapozungumzia saikolojia, kimsingi tunazungumzia misingi ya tabia na jinsi tabia hizo zinavyojiumba, kwa maana ya namna zinavyoanzia mbali kwenye ufahamu kisha kuhamia kwenye mitazamo ambayo ndiyo huzaa matendo yanayoonekana na ambayo tunaita ni tabia. Tabia hii kama tulivyoona huchunguzwa kwa kutumia majaribio ya kisayansi na wala sio hisia, maoni au bashiri za kimazoea. Yote haya, saikolojia ina malengo makuu manne. Jambo la kwanza ni kwamba moja ni kuchunguza vyanzo vya tabia. Hiyo ndio lengo kuu la saikolojia. Tuna maana ya kwamba ni maana ya kujaribu kujua mazingira yapi hasa yanachangia kutengeneza tabia alizonazo binadamu. Hii ni lengo la kwanza, kwamba inachunguza vyanzo vya tabia. Lakini jambo la pili ni kueleza tabia zetu kwa maana ya kufafanua, Kwa nini binadamu kuwa na tabia alizonazo? Kwa nini mtu ana tabia alionayo? Mfano, kwa nini binadamu anakasirika na wakati mwingine anafurahi? Huu ndio mlengo wa saikolojia. Unalenga kueleza tabia kwa kufafanua kwa nini binadamu ana tabia hiyo. Lakini lengo kuu la tatu, ina lengo la kubashiri tabia ya baadaye atakayokuwa nayo binadamu. Kwa kutumia uelewa mpana wa tabia, mwanasaikolojia anaweza kukadiria, ikiwa ni mwanasaikolojia anaweza kukadiria ni kwa wakati gani na ni mazingira yapi tabia fulani inaweza kujitokeza. Kwa mfano, tunaweza kuelewa kwamba katika umri upi binadamu anaweza kuonesha tabia fulani ambazo hazijajitokeza kwa sasa. Na tabia ya nne ni kwamba ni kusaidia kudhibiti au kubadili tabia. Ndio lengo kuu la saikolojia. Hapa tunazungumzia kwamba namna gani tunaweza kuwasaidia watu wenye tabia fulani kubadili tabia zao ili hayo yanayofanyika yawezekane. Tunahitaji uelewa ili tuweze kujua na kuweza kubadili tabia. Lazima kuwe na uelewa mpana wa chanzo na mazingira yanayoongoza tabia zetu. Na hii ndo mlengo mkuu, ni malengo makubwa ya saikolojia. Ndugu mtazamaji unayenisikiliza hapa, ni kwamba hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Tukutane katika sehemu ya pili ambapo tutazungumzia ni kwa namna gani saikolojia inaweza kusaidia kutatua changamoto za watu tunaoishi nao. Karibu sana, tuwe pamoja tuweze kupata somo la pili. Nakushukuru sana, usahau kusubscribe ili tukienda katika somo la pili uwe ni wa kwanza kupata notification. Asante sana.